Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Poa.
Uko vizuri?
Mm.
Unafanya ulimi hivi? Unatafuna Big G, unatafuna nini?
Big deal.
Ah, tunataka tuone kilicho kwenye ulimi.
Hamna kitu.
Ah, Zai, usifanyie hivyo mwanangu.
Hamna kitu.
Okay, sawa. Leo umekuja kwenye kushuhudia tukio la ndugu yako Mbosso. Unazungumziaje kwanza kuwepo kwa wewe ni shabiki wa Mbosso na imani nimekuona kuna clip yako pia umeposti umeweka nyimbo ya Mbosso.
Mi shabiki yake.
Okay.
Nampenda.
Unazungumziaje kwanza kuwepo leo kwenye room number 3?
Nimefurahi na tegemea kuona vitu vizuri. Yeah. Rudi siwezi kuongea.
Sutia neno kidogo kuhusiana na ndugu yako Mbosso.
Nimefurahi tu kuwa hapa na imani kuna vitu vizuri ndani.
Okay. Kuna clip yako imetembea sana mitandaoni kuonyesha kama unatoboa ulimi, watu wakaanza kukuattack na nini. Nasema oh, imekuwaje tena Zailisa tena mambo ya ulimi tena natoboa ulimi.
Urembo kama urembo mwingine.
Hauoni kama inakuchukulia labda image mbaya?
No, watu wametoboa sehemu ambazo
Sehemu ambazo ni
Amna, ni urembo tu.
Okay. Sawa. Imeathiri kwa kiasi gani? Labda pengine tumeona rafiki yenu Sophie alizungumza kwenye moja kati ya interviews maneno ambayo sio mazuri, then akaja kuomba msamaha. Huwa inakudisappoint ama zinadisappoint vipi nyie watu maarufu kuzungumza vitu kama hivyo afu mwisho wa siku unajutia?
Sio kitu kizuri na ndio maana amekuja kuomba msamaha, amekosea na sisi tunamwombea msamaha pia. Watu wamsamehe, ameteleza
Ulichukuliaje wewe baada ya kuona ile clip ya Sophie akizungumza vile?
vibaya. Tumeongea naye,
Ulimpigia simu?
nampigia.
Alisemaje?
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Yeah.
Lakini yeye amesema kwamba alikuwa amelewa.
Of course alikuwa amelewa.
Ulisha kufanya kitu kama hicho ukajutia na wewe kwa upande wako?
Kuongea vile? Hapana.
Okay.
Ilikuwaje kambini wakati ishatoka ile clip na hajaomba samahani?
Sisi hatuko kambini. Hatuko kambini. Ameomba msamaha kwenye group la kazi. Roja, sisi kuongea.
No, swali langu la mwisho Zai, juzi kati mlionekana mko Mwanza na timu Jua Kali na ikaonekana clip fulani ambayo baadhi ya ndugu zako wa Jua Kali wakiimba kuhusiana na issue ya Dulla Makabila.
Mmemsamehe?
Wakasema Dulla Makabila amekufundisha na nini, watu wakaanza kuhisi labda pengine labda Zai na Dulla Makabila wamerudiana, wako kwenye mahusiano.
Hapana. Hatujarudiana.
Why walikuwa naimba vile?
Tuko tuna enjoy tu. Yes, ni kawaida.
Wewe unavyoona Dulla, like mnaweza mkarudiana? Nazungumza na Dulla.
Hatuwezi kurudiana.
Kwa sababu gani?
Hatuwezi. Mi siwezi. Hatuwezi.
Kwa nini unahisi hawezi?
Mi siwezagi, yani tukiachana tumeachana.
Lakini sasa hivi unaonekana kama una enjoy sana maisha na kuona mara nyingi kuna snap yako unaenda South zima wapi, na sasa hivi ni kwamba una enjoy sana maisha kuliko zamani.
Kawaida, alhamdulillah, nashukuru.
Kuwa single raha.
Nilikwambia niko single.
Kwa hiyo nyuma ya Zai kuna mtu.
Kwa hiyo kumbe kwenye mahusiano. Ulizungumza juzi kati kwamba wewe uko single na hauko kwenye mahusiano.
Wapi?
Kwenye press ya ulizungumza na waandishi wa habari.
Siwezi kuongelea mahusiano, lakini pia siwezi kusema kama niko single au siko single.
Lakini uko kwenye mahusiano sasa hivi.
No comment.
Sasa hizo no comment mbona unazipendaga Zailisa jamani?
Sitaki kuongelea mahusiano yangu.
Watu wanapenda kusikia ujue, mashabiki zako wanapenda kujua pia.
Siwezi kuongelea.
Hautaki kuzungumzia mahusiano yako?
Yaani siwezi kuongelea hizo issue.
Ni comment gani ambayo umekutana nayo baada ya kutoboa ulimi?
Sisomi
Usome. Na baada ya kutoboa ulimi nini kinakuja kufuata kutobolewa?
Maisha.
Maisha.
Nguu mara nini?
Mbona zile chache sana zile?
Kuna zingine?
Zile chache zile. Na kuna project ambayo inakuja. Kwa hiyo very soon nitaweza kuitambulisha na watu wataiona hiyo project.
Project ni ya kulima lima.
Movie ya, ni movie.
Sasa sema mlema ameamua kulima matunda matunda na nini?
Pia kilimo, unajua mimi ni mtoto wa mkulima, kwa hiyo kilimo nakijua vizuri, kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia nitakuja kufanya, lakini kwa sasa hivi kuna project ambayo inakuja, watu wawe ready pia.
Lakini platform watu wameenda mbali sana baada ya kuona zile drama zako kwenye mitandao, wanasema oh, vipi mdogo wetu na nini, una ile wanasema oh, ka left sio na nini. Unakutana nazo hizo eh?
Sasa ujue bwana, pale Instagram ni sehemu huru ya kila mtu. Huwezi kumzuia mtu Kucomment kitu ambacho hukitaki. Unaelewa? Mtu anaweka bando lake, anakuja pale ana enjoy. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kuentertain na sisi tuna entertain kama anavyotaka.
Okay.
Yeah.
Ndugu zako wamechukuliaje?
Na ndugu zangu akina nani?
Familia yako.
Familia yangu haitumii mitandao ya kijamii.
Unahisi ile ni sawa?
Wewe unaionaje?
Mimi nakuuliza wewe.
Tutakutana moja.
Wewe ni sawa? Platform ni sawa. Hapa labda unazungumzaje kuhusiana na room number 3?
Ah, twende ndani tuingie humu room tuone kuna kitu gani hiyo. Ya, tukitoka tutazungumzia.
Okay. Samahani, naomba nikuulize hivi kwa sababu unajua Queen Darleen sio mtu ambaye pia mara nyingi tunakutana naye.
No.
Watu wanauliza maswali mengi official. Room haupo WCB?
Kwa nini nisiwepo?
Maana umeonekana.
I'm WCB for life.
Tunakuuliza kwa sababu mara nyingi tunakuona sio mtu ambaye
WCB for life. WCB for life.
kwa nini hautoi nyimbo? Shughuli za WCB.
WCB for life. W.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.